Na mtazamaji, hayo yakijiri, nao muungano wa Azimio sasa unamtaka mshirikishi maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu maandamano ya amani kuwasili nchini kuchunguza visa vya polisi kutumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji, mbali na kuhusika na mauaji.
Na mshauri wa masuala ya sheria wa Azimio Paul Mwangi akisema kwamba wanatafuta ushahidi dhidi ya polisi hao ili kuwafungulia mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya jinai huko The Hague.
Na Brenda Wanga na maelezo zaidi.
Maafisa wa polisi wamekuwa wakimulikwa katika siku za hivi punde kuhusu jinsi wanavyokabiliana na waandamanaji katika maandamano yanayoendelea humu nchini. Matumizi ya nguvu yamesababisha vifo na majeruhi, hasa upande wa upinzani. Na sasa upande wa upinzani unasema utachukua hatua, lakini sio hapa nchini.
We are calling upon the international community not to lose sight of these very, very unfortunate and sad happenings in our land.
Upinzani unatafuta usaidizi kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa. Mshauri wa masuala ya sheria katika muungano wa Azimio Paul Mwangi akisema wametuma mwaliko kwa mshirikishi maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu maandamano ya amani Clement Nyaletsossi, wakimtaka aangazie kwa makini yanayoendelea nchini Kenya, haswa kuhusu jinsi wananchi wanavyokabiliwa na uvunjaji wa haki zao za kuandamana. Upinzani ukisema utachukua hatua mikononi mwake kwa kutafuta ushahidi dhidi ya polisi wanaokabiliana na waandamanaji kuanzia maandamano ya Sabasaba hadi ya yale ya siku 3 wiki iliyopita. Azimio ikisema ushahidi huo utatumiwa itakapowasilisha kesi dhidi ya serikali na polisi katika mahakama ya kimataifa ya jinai jijini Hague. Aidha, imeandaa orodha ya wale inasema ni wahusika wakuu. Aidha, muungano huo utaandaa mkutano siku ya Jumanne kuangalia ushahidi uliokusanywa kabla ya maandamano ya Jumatano.
We are seeing a systematic onslaught on unarmed peaceful civilians by the police or people who call themselves police. Some are in uniform and some are not in uniform at all.
Haya yanajiri huku kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi akiwataka polisi kuwacha kile alichotaja kama kuwatesa wakazi wa Luo Nyanza. Wakazi wa baadhi ya maeneo haya ya Nyanza wamelalamika kuwa wanashambuliwa na kunyanyaswa na maafisa wa usalama wakati wa maandamano na hata baadaye. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.